Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika ziara maeneo mbalimbali ya mji huu wa nchi hii ya Saudia, na baada ya kutoka katika mji wa Maka tumekuja katika mji wa Taif ambapo miaka 1400 iliyopita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigwa mawe hapa akafukuzwa na watu wa hapa, lakini huruma na ile moja, kwa sababu tunaambiwa moja katika sifa kubwa za Bwana Mtume ni kuwa na huruma. Baada ya kujiwa na malaika kuombwa kuwa Mwenyezi Mungu anakuambia tuwafanye nini hawa watu waliokudhalilisha? Je, haya majabali tu yageuze tuwasagesage? Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa na huruma akimwambia kuwa siku moja huenda kukatoka katika migongo yao kizazi kitakachokuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na athari yake ile sunna ndo hii hapa. Misikiti ni mingi sana katika eneo hili, mahali ambako walikataliwa, lakini leo athari yake, athari ya huruma yake imefanya mji huu kuwa na misikiti, mji huu kutoa maswahaba ambao ni wakubwa wa majina makubwa mbalimbali, ikiwemo huu ni msikiti wa Ibn Abbas, mmoja katika maswahaba ambao walipokea hadithi nyingi zaidi, ndiposa kukajengwa msikiti pamoja na library kwa ajili ya kumwenzi. Endelea kufuatilia Alhaajar TV katika ziara hii ili ujue mengi zaidi. Daima tunakwambia Alhaajar TV ni mwongozo kwa umma.
Unapoyaona haya majabali ya Taif, ndio utaona lile suala la Makureishi walipouliza, wayasalunaka anil jibal, watakuuliza Rasulullah, watakuuliza kuhusu haya majabali yatakuwaje kiama kitapotokea. Wakajibiwa, fayansifuha rabbi nasfa, Mwenyezi Mungu atayabomoa yote haya majabali yote. Kwa sababu gani waliuliza? Angalia ule ukubwa wake, angalia ule uzito wake, angalia ule umbali wake. Ukiangalia, hebu chukua katika sehemu zote hizi uiangalie, huwezi kufahamu uzito wa hili suali lao na umuhimu wa jawabu waliopewa na Mwenyezi Mungu, kuwa Mwenyezi Mungu fayansifuha nasfa, mpaka uone ukubwa wake na umbali ulioko ya majabali haya, ndio utafahamu kwamba lile suali lilikuwa lina pahali pake na jawabu la Mwenyezi Mungu lilikuwa ndilo jawabu la kisawasawa kuwajibu Makureishi. Fayansifuha rabbi nasfa. Allahu akbar, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyeyaumba haya majabali kuwa ndiye autada, kuwa yatashikilia hii ardhi, yeye atakuja siku ya hisabu kuyaondosha yote. Allahu akbar. Nasalullaha husnul khatima, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala mwisho mwema.
Ambazo zinapatikana katika Suratu Taha. Mara nyingi tulikuwa tunasoma zile ayat na tafsiri za wanaovyuoni kithiori, lakini leo unakuja unaona ule uhalisia yale mambo yalivyo. Ndio shekhe hapa anatupa faida. Angalieni ibra, kwa nini Mwenyezi Mungu akatuambia tembeeni katika ardhi? Kumbe unakuja unapata faida nyingine mpya ya tafsiri ya Qur'an ambayo umekuwa unasomeshwa. Unaona sasa kweli kwa nini hawa Makureishi walitumia haya majabali kumjengea hoja Mtume sallallahu alaihi wasallam, huna utume kitu wewe, na hayo mambo ya kiyama hakuna, majabali yatakwenda wapi yote haya minyangarika hii? Lakini jawabu lilikuja bidiqa, yansifuha rabbi nasfa. Wallahi msilione hilo jambo zito, Allah atapeperusha yote ayondoshe. Fayadharuha qa'an safsafa, Allah ataiacha ardhi itakuwa tambarare, la tara fiha iwajan wala amta, hutoona kibonde kikubwa wala kidogo, ardhi itakuwa tambarare. Hapo sasa, yauma idhin yattabi'una ad-da'iya la iwaja lah, wote hawa ambao sasa hivi wanaona hilo jambo haliwezekani watafuata yule muhitaji anayewaita kuelekea kwa Mola wao. Hakuna kichochoro kwamba labda jijifiche kwenye jabali hili nipite kwenye jabali lile. Watu wote tambarare wanafuatana, wa mbele anamfuata wa nyuma, mbele anamfuata wa nyuma. Wa khasha'atil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Wallahi ni maneno mazito ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale walioshushiwa walielewa vizuri, na sisi leo tumekuja kuongeza kitu katika kuyaelewa maneno haya. Tabarakallah, subhanallah, tabarakallah ahsanul khaliqin.
Ahsanul khaliq.
Na hapo hapo katika mtiririko wa aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia maneno ambayo Yalikwenda kuwaingia katika mioyo yao kwa sababu ya itikadi walizokuwa nazo kwamba yale masanamu yale walikuwa wakisema ma na'buduhum illa yuqarribuna ila Allahi zulfa haulai shufa'auna inda Allah, hawa tunaoabudu na kuwaomba hawa ndio waombezi wetu sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala aliwaambia, nitakapoyapeperusha haya majabali na kuyavurumisha vurumisha, nikaiwacha ardhi ikawa tupu, watu wote watakuja mbele ya Allah wakiwa wanafuatana nyuma mbele nyuma mbele, wamepanga line. Allah anawaambia yauma idhin la tanfa'u ash-shafa'atu 'indahu illa man adhina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla ya'lamu ma bayna aydihim wama khalfahum wala yuhituna bihi ilma. Maneno haya yalikuwa ni mazito kwao, kwamba ikifika hiyo siku ambayo nyinyi mwauliza milima itakwenda wapi, hakuna mtu atakayenufaika na uombezi wa yoyote. Kwa ile itikadi yao walikuwa nayo kwamba labda hao waliozikwa kwenye makaburi watatusaidia, masanamu yatatusaidia, atakwenda kutuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yoyote atakayeombea ukakubalika uombezi wake isipokuwa yule atakayeridhiwa na Allah, na Allah akampa idhni azungumze na aombee mbele ya Allah tabaraka wa taala, wakiwemo malaika na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwombeni sana Allah tabaraka wa taala atuchague katika wale waja wake ambao siku wakiombewa viumbe mbele ya Allah tabaraka wa taala, na sisi tukuwemo katika uombezi huo, imma wa malaika au uombezi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya kunufaika kwa tukiwa naye shekhe wetu kipenzi chetu mzee wetu Sheikh Abu Hamza pamoja na ndugu yetu Muhammad Nasur Bachu, tukiwa katika safari, tukiwa tunatoka katika mji wa Taif tunarudi katika mji aliozaliwa kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea kufuatilia Al Haajar TV. Mie ni wako Muhammad Atibu Abdallah, ili usipitwe na haya yote katika ziara hii, hakikisha una subscribe ili na gonga kengele ya notification ili uwe wa kwanza video zetu zitakapowekwa.
Tupa ya kheri hivyo nyote mujue hili TV Al.